أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا. أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Yaqulu almuallif rahimahullah, babu qawlihi ta'ala wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana. Tukiwa katika mafunzo ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu hiki cha Muhammad bin Ismail al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari, tulichokieleza tarehe yake kitabu hiki wiki iliyopita, na leo tunaanza kabisa mlango wa kwanza katika kitabu hiki cha al-Imam al-Bukhari, kitabu ambacho kimekusanya hadithi na mafunzo na malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameanza al-Imam al-Bukhari na kusema bab, mlango, wa qauluhu ta'ala, wa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukuka, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Ameanza kufungua na aya hii. Ni aya katika Qur'ani yenye mafunzo. Mwenyezi Mungu amuhusia mwanadamu kuwatendea wazazi wake wawili wema. Na al-Imam al-Bukhari baada ya kuanza na aya hii, kwa kuwa hiki ni kitabu cha hadithi, akaanza na hadithi ya kwanza inayofungamana na maelezo kwenda sambamba na aya hii tuliyoisoma, aya inayotuelezea masala ya kuwatendea wema wazazi. Ameanza kama vile tulivyoeleza juzi katika wiki iliyopita kwamba Imam al-Bukhari ametaja sanad katika hiki kitabu, an fulan an fulan. Hakuanza na hadithi tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la, haikuwa ni mifumo na mbinu alizokiandika hadithi al-Imam al-Bukhari. Alikuwa akitaja sanad. Sanad ni nini? Ukiulizwa wewe kama Muislamu, sanad ni nini? Sanad huwa silsilatu rijal, ni silsila ya watu alladhina naqalu alhadith, wale walioipokea ile hadithi, wahidan anil akhar, mmoja baada ya mwingine, hatta yablugha bihi ila qailihi, mpaka imfikie yule aliyosema yale maneno. Kwa mfano, sanadi ni hii, kama tuseme an Dr. Ashraf, an Ustadh Badi, an Qasim, an Ghazali, qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa kutoka kwa Dr. Ashraf na Qasim na mimi mpaka kwa nani? Kwa Ghazali, ndio imfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa watu wanne au watano walio hapa katikati, hawa fulani na fulani na fulani, akapokea kwa fulani, hii ndio inaitwa nini? Inaitwa sanad. Hii ndio inaitwa nini? Inaitwa sanad. Kwa ulama wa mustalahul hadith, sanad wanasema wa tariqul musil ila almatni, sanad ni njia ya hadithi itakayokufikishia katika yale maneno yenyewe ya hadithi.
Wa tariq itakayokufikishia katika matni ya yale maneno yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sanad ina sharti zake mpaka zitimie zile sharti katika ile sanad, ndio hadithi iwe sahihi, ambao kwa ujumla ni sharti tano: ittisal sanad, adalatu rawi, dhibtu rawi, salamatu sanad min ash-shudud, salamatu sanad min al-illa. Hayo ni masala ya mustalahul hadith, lakini tumependa tu tueleze sanadi ni nini na ni kwa nini katika hadithi kupatikane sanad. Kwa nini kupatikane sanad? Kwa sababu hadithi zilikuja kuandikwa baada ya miaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kuandikwa hadithi zake wakati wa uhai wake. Mtume wakati akiwa hai alikataza kuandikwa maneno yake wakati akiwa hai. Kwa sababu nini? Alla isije ikachanganyika maneno yake na Qur'ani ambayo ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwamba masahaba wakaishi hivyo, wakawa wanahifadhi maneno ya Mtume kupitia vifua vyao kama vile walivyokuwa wakihifadhi Qur'ani kupitia vifua vyao. Lakini Qur'ani wakati wa Mtume iliandikwa. Qur'ani iliandikwa wakati Mtume yuko hai. Kana la yanzilu aya illa wayad'u katibaha, ilikuwa Mtume haiteremki aya ila akimuita mwenye kufanyaje, kuiandika ile aya. Na kutabu wahi walikuwa wingi wakijulikana na Zaid bin Thabit alikuwa ni katibu wahi, Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa ni mwandishi wa wahi, Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa akiziandika aya, Ibn Mas'ud aliziandika aya, Ubay bin Ka'b, walikuwa hawa ni masahaba, kundi la masahaba, Uthman bin Affan, hawa wote walikuwa ni waandishi. Wahi ukiteremka, Mtume akiwaita, akiwasomea na wao wakiandika ule wahi. Walikuwa wakiandika wapi? Katika sehemu mbili maarufu, katika ngozi au katika majeledi, makarara ya mtende. Qur'ani zilikuwa zikiandikwa katika sehemu mbili kama hizi. Mpaka alipokufa Mtume, Qur'ani ilikuwa tayari imeandikwa. Mtume alipokufa kukakaliwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, vita vilikuwa vikali sana katika khilafa Abu Bakar. Akaja Hudhaifa ibn al-Yaman, vita vilivyotokezea vikubwa mno kule katika ardhul Yamama kwa sababu ya Musailamatul Kadhab, yule alodai utume. Musailama alidai utume na akawafanya Banu Hanif, ile kabila lake la Banu Hanif, wakamkubali kwamba ni mtume, wakawa tayari wamesimama na yeye kupigana na Waislamu. Abubakar akatoa jeshi likenda katika Bani Hanif, katika ardhi Yamama, ikawa ni vita vikubwa sana vya kwanza baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakauliwa masahaba 70, masahaba 70 ambao wote walikuwa ni mahafidh al-Quran. 70 min as-sahaba hufadh al-Quran. Hudhaifa ibn al-Yamani alipoona mauaji yale yametokezea katika ardhi Yamama, akatoka Yamama akaja Madina, akamwambia ya Umar adrikil umma. Hudhaifa akamwambia Umar adrikil umma, upatilize umma. Innal qatla kad istaharra fil Yamama, mauaji yamekuwa kupita mpaka katika ardhi ya Yamama kwa mapambano ya baina ya Waislamu na Musailamatul Kadhab katika khilafa ya Saidina Abu Bakr as-Siddiq. Akamwambia kaif? Akamwambia ijma'i al-Quran, ikusanye Qur'ani kwa sababu wameuliwa mahafidh 70, Qur'ani itapotea. Umar akasema siwezi kufanya jambo ambalo hakulifanya nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Innahu la khair ya Umar. Hudhaifa akamsisitiza kwamba hili ni jambo la kheri, fanya, ni kheri hii ya Umar. Umar akasema siwezi kufanya lolote madamu Abu Bakar yupo. Wakaenda kwa Sayyidina Abu Bakar, wakamwambia ya Abu Bakar adrikil umma. Sasa wamekuwa ni wawili, ni Umar na nani? Na Hudhaifa. Abu Bakar akasema la, siwezi kufanya jambo ambalo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kuikusanya Qur'an, Mtume mwenyewe hakuikusanya. Mimi kwa nini nifanye jambo kama hili? Sayyidina Umar akamwambia innahu la khair. Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar akiangalia ni kweli hili ni jambo la khair. Sayyidina Abu Bakar akachukua ngozi zote na makarara yote ya mtende akayafungia katika rumu moja. Qur'ani yote ikachukuliwa, kila iliyoandikwa ikachukuliwa ikafungiwa katika rumu moja, ikabaki hapo. Ikaja khilafa ya Sayyidina Umar miaka 12, Qur'ani imefungiwa katika store au katika chumba ambacho zile ngozi zote zimekusanywa pamoja. Ikapita miaka 13, Abubakar alikuwa khalifa kwa miaka 2 pekee. Akaja khalifa wa pili Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akakaa katika khilafa miaka 12, ikawa miaka 13 Qur'ani bado imekusanywa sehemu moja. Ikaja khilafa ya Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu ndipo akatoa zile, akakusanya Qur'ani katika kitabu kimoja. Ndio Sayyidina Uthman katika sifa zake anaambiwa Jami'ul Qur'an, aliikusanya Qur'an. Katika riwaya akaandika miswahafu mitano wakati wa khilafa Sayyidina Umar. Mmoja akautuma Sham, mwingine akautuma Basra, mwingine akautuma Kufa, ili watu wafanye zile nasi ikopiwe mswahafu kama huo. Kwa hiyo Qur'an iliandikwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikakusanywa pamoja wakati wa mwanzo Mtume kufa, mwaka wa kwanza akaikusanya Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq kwa zile ngozi, na baada ya miaka 13 ndio ikaja ikaandikwa wakati wa khilafa Sayyidina Uthman bin Affan. Lakini hadithi za Bwana Mtume hazikuwa zikiandikwa kabisa, bali as-sahaba kanu yaruna, walikuwa wakipeana riwaya wakieleza kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha, walikuwa wakielezeana hadithi za Mtume basi na kuwa zimeandikwa, na walikuwa wameaminiana. Masahaba wote walikuwa katika amri kuzitunga hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokuwa wakielezeana hadithi za Bwana Mtume sallam kabla wakaa hadithatul fitna, kabla ya kutuka matukio ya fitna, sasa Uislamu kuanza kuingiwa, sababu masahaba walikuwa ni kitu kimoja, hadithi wakielezeana wao kwa wao na wakiwa nasihi wengine kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ilipotuka fitna, fitna hii ilituka kwa matukio ya kuuliwa Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Sasa kukaanza firaq, kukaanza mapote, sisi ni wa Basra, sisi ni wa Kufa, nyinyi makhawarij. Alipouliwa Sayyidina Uthman kukazuka makhilafa, ukawa Umayya adai ni khalifa, Sayyidina Ali apinga, wakapambana katika Sayyidina Aisha akataka kulipiza kisasi, katokezea matukio Waqa'atul Jamal, katokezea matukio baina ya Muawiya na Ali, Waqa'atus Siffin, vita ambavyo kukawa Waislamu wamekuwa sasa ni makundi, kama fitna imeingia kwa Waislamu. Ikaanza fitna baada tu ya kuuliwa Sayyidina Uthman, mpaka leo fitna hii haijatulia baina ya Waislamu kwa Waislamu. Kuuliwa Sayyidina Uthman fitna ilianza, mpaka leo fitna hii haijatulia. Sasa kwa fitna ilianza ikawa watu ni makundi na makundi na madhahibi na madhahibi. Sasa ikawa kila mtu kunena kumnenea Mtume ili kutia nguvu mambo yao, ikawa urongo umekuwa mwingi sasa. Sasa hapo ndo kukaanza Fikra ya kutafutwa sanad ya maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imam Ibn Sirin, huyu ni katika tabi'in al-kibar, mwanachuoni mkubwa, alim mkubwa sana, al-Imam Ibn Sirin asema lam yakunu sahaba yasaluna anil isnad, hawakuwa watabiina wala masahaba wakiuliza anil isnad, wakiuliza sanad ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta waqa'at alfitna, mpaka ilipotuka nini? Fitna. Ilipoanguka fitna, mtu akitoka na neno tu akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema, au qala Rasulullah, Mtume amesema. Walikuwa hawa matabiin wakiwauliza sammu lana rijalakum, twambieni watu wenu waliompokea Mtume ni kina nani? Ikawa sasa watu waulizana ni nani na nani, akiambiwa ni fulani na fulani na fulani, qala Rasulullah. Hiyo sanadi ikiangaliwa, fulani ajulikana na fulani ajulikana na fulani ajulikana, basi hapo hiyo hadithi iko sawa sawa. Lakini fulani ajulikana, fulani ajulikana, lakini fulani ni mrongo, fulani amefanya kadha, ni fasik, ni fasik. Hii hadithi haina ukweli. Ndio kuasisika sanad. Asema Abul Aliya katika matabi'in, hawa ni waliowaona nani? Masahaba. Kuhusu sanad, nimependa kidogo dokta, kabla ya kusoma hadithi, kwa sababu naona al-Imam al-Bukhari kitabu chake hapa ametaja sanad, pengine hadithi moja, hadithi ni fupi tu, hadithi ni ittaqun nara walau bishiki tamra. Hadithi ni kama hiyo, mfano ittaqun nara walau bishiki tamra, ogopeni moto hata kama ni kwa ubewa nini watende. Lakini utapata sanadi ni nusu ya peji nzima, an fulani an fulani an fulani an fulani, sami'tu an fulani qala fulani an fulani an fulani. Sasa hizi sanad mpaka tuelewe maana yake, ndio nikasimama kidogo tueleze maana ya sanad kwa siku ya leo, kwa sababu hichi kitabu tukisoma utapata an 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 fulani qala fulani sami'tu fulani hadathana fulani hadathana fulani, utapata hizi. Sasa hii nimependa kusimama kidogo nieleze sanad ni nini. Asema Abul Aliya min at-tabi'in, hao ni mwanachuoni katika matabi'in, asema lam asema kunna nasma'u riwaya, tulikuwa sisi tukipokea zile riwaya za hadithi bil Basra an ashabi rasulillah, zatoka Basra au katika sehemu ya Basra. Asema tulikuwa Basra. Basra ni wapi leo? Iraq. Walikuwa Iraq. Tulikuwa tukipokea maneno ya Mtume sallam kwamba masahaba wamesema, Mtume amesema kadha kadha kadha. Na huyu ni tabi'in Abul Aliya asema mimi nilikuwa sehemu za Basra, asema fala narda, tulikuwa hatufanyeje, haturidhiki, hatutosheki, hata narkaba ila almadina, mpaka tusafiri turudi wapi? Tuwe tukaulize sahaba fulani ama tabi'ina fulani, ni kweli maneno haya alisikiwa Mtume alisema kweli? Sasa hapa ndo kupatikana asli ya nini? Ya sanad. Wanapofuatilizia maneno yale wanasema la la la, Mtume hakuna maneno hayo, mimi sikusikia. Fulani mdogo amezuliwa, amemzulia fulani huyu hapa. Sasa wanapata kujua kweli wa yale maneno ambao kwamba amesema. Ndio uzuri wa sanad. Na Abdullah ibn al-Mubarak ana maneno mazuri, ni katika tabi'ina pia huyu waliowaona masahaba. Asema nini? Asema al-isnadu min ad-din, sanadi ya hadithi min ad-dini, ni katika dini. Asema walaula al-isnadu, na leo sikufuata hizi sanadi za hadithi, kama hadithi sanadi yake iko hivi na hivi na hivi, basi laqala man shaa ma shaa, ingesema atakaye kunena lolote atakalo kulisema. Lao sikuwekwa sharti ya nini? Ya isnadi. Kwa hivyo hii isnadi Imam Bukhari amesoma, ametaja hapa, Wewe waweza usielewe, mbona maneno mengi, si Mtume amesema, si tuambie kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu. La, hizi isnadi ilikuwa ni kazi kubwa sana walioifanya ulama ili kuzituja zile hadithi, kuzitakasa, ni ipi ya ukweli na ni ipi hadithi ya uzushi iliyozuliwa. Na isnadi ni katika khasais hadhihi al-umma. Asema Abu Ali al-Jiyani au al-Jayani, katika ulama wa tarikh na katika ulama wa hadith, Abu Ali al-Jiyani asema kwamba isnadi ni katika khasais hadhihi al-umma. Asema khassa Allahu ta'ala, amehusisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhihi al-umma, umma huu wa Mtume Muhammad amempa mambo haya ambao ni khawas, hawakupewa mwingine, bi thalathati ashya, mambo matatu. Mambo matatu haya umma wote, manabii wote waliopita katika mitume yao hawakuwa na mambo haya matatu. La kwanza kabisa sema ni al-isnad. Sisi maneno yetu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yana nini? Yana isnad, yana sanad mpaka kufika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisema hadithi yoyote, sema Mtume amesema kala, unajua hiyo hadithi ina sanadi yake. Ndio pale utakapoambiwa hadithi hii ni sahihi ama hadithi hii nini ni dhaifu, kupitia nini? Sanadi yake. La kwanza tumehusishwa nalo sisi umma wa Mtume Muhammad ni al-isnad, ni sanad. La pili ni al-ansab, nasaba. Shekhe, hizi siku hizi hatujui kama nasaba, tumepotea kabisa kwenye nasaba. Mtu ajua babake na babu yake na babu yake babu yake, khalas intaha al-mawdu. Babu watatu hajui, wengine hata babu wa pili hajui. Shekhe, umma masahaba wakati wao walikuwa wameshika sana yani ansab, zile nasaba. Mtu akuelezea mimi ni fulani ibn fulani ibn fulani ibn fulani ibn fulani, mpaka babu wa 20 huko anaenda na bado aweza kuendelea. Na unaweza kukuta zile nasaba za watu wakubwa zipo kwa sababu kulikuwa na watu wakizihifadhi, na mpaka leo katika mitaa yetu sisi vijana wa sasa hatunayo, lakini kwa sababu sisi shughuli zetu zilikuwa nyingi, mambo yetu mengi, wazee, nenda kwa mzee fulani ukae naye, msikie atakwambia fulani ni fulani na fulani na fulani, na hakusoma kitabu chochote, alipata kusikia kwa nani? Kwa wazee wake, na yeye akashika, na yeye mwingine akasikia kwa wazee wake, na yeye akashika. Tuko pamoja mpaka hapa? Hizi ansab kisoma, kuna vitabu vimeandikwa wa ulama vikubwa vikubwa wa nasaba. Hii ni khasais hadhihi umma wal i'rab. Jambo la tatu ambalo ni khas kwa ummati Muhammad ni i'rab. I'rab ni fatha, kasri, dhamma, sakna. Umma waliopita hawakuwa nazo hizi, kwa sababu i'rab ilikuja kuwekewa kaida na sharia wakati wa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ili umma waliopita hawakuwa na mazingatio ya i'rab, ndio ikatungwa somo la nini? La nahwu, ili kuchunga ahwal za ikhtilafu al-awamil awakhir kalima, ni khas za umma kama huu. Kwa hiyo isnad ina maana makubwa sana. Kwa hiyo tunaposikia katika kitabu hiki cha al-Imam al-Bukhari ameanza hadithi yake ya kwanza kwa isnadi ndefu, ndio nikapenda kueleza isnadi. Hebu sikia hiyo sanad. Hadithi ya kwanza katika kitabu, akhbarana Abu Nasr Ahmad bin Muhammad bin al-Hasan bin Hamid bin Harun bin Abd al-Jabbar al-Bukhari al-ma'ruf بابن النياز التركي قراءة عليه فأقر به. قد قدم علينا حاجة في سفر سنة 70 و300. Si hadithi hiyo, hiyo yote ni sanad. قال أخبرنا أبو الخير أحمد بن محمد بن الجليل بن خالد بن حريث البخاري الكرماني العبقسي البزار سنة 22 و300. قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحنف الجعفي البخاري قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال حدثنا الوليد بن العزيز أخبرني قال سمعت أبا عمر والشيباني يقول حدثنا صاحب هذه الديار وأومى بيده إلى دار عبد الله قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم. Sasa hayo maneno yote, hiyo nini hiyo? Ni isnad. Unaweza kusema nini, haja gani sasa tuandika kwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? La, hii ina maana yake. Al-isnad min ad-din. Inafikia hapo ndo sasa qal Abdullah ibn Mas'ud ndiye alipokea hadithi hii kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila dari Abdullah. Abdullah hapo ni nani huyo? Ni Abdullah ibn Mas'ud. Katika kitabu hiki cha Adabul Mufrad al-Imam al-Bukhari akisema qala Abdullah, akisema Abdullah peke yake yajulikana kaida ya al-Imam al-Bukhari. Abdullah huyo ni Abdullah nani? Abdullah ibn Mas'ud. قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله؟ قال الصلاة على وقتها. قلت أي؟ قال ثم بر الوالدين. قلت ثم أي؟ قال ثم الجهاد في سبيل الله. قال حدثني بهن ولو استزدته لزاد. إن شاء الله تعالى wakati umetuishia, tukomee hapa. Inshallah Mungu akitujalia, Alhamisi itakayokuja moja kwa moja hatutakuwa na haja ya kueleza isnad, tutaanza kuingia katika hadithi na kuzisoma hadithi zinazoambatana na mafunzo na tarbia na malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghazali ana hamu ataka tuendelee, lakini lengo letu ni tutoe kidogo, lakini cha kueleweka, na pia vile vile twaomba mubakie ili tuweze kufaidika na kuelimika katika kikao chetu kama hiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
على زلاته قلقا كئيبا. أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوبا.
Allah ya inshallah.
أنا العبد الذي أضحى حزينا على زل.